Rahimahullah. Subhanallah, bado unauoga tu wewe. Uoga toa katika moyo wako. Kuwa muoga kupita kiasi utakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwallawna ujurakum. Kuwa muoga, Allah amekuandikia uende jela, utakwenda uende, utakwenda. Kuwa muoga, Allah amekuandikia uvunjike mguu, utavunjika uvunjike. Uoga wako haukuepushi na makadara ya Allah, na ushujaa wako haukukaribishi na kadari ya Allah. Kadari ishaandikwa, ishaandikwa. Lan tadhuqa ta'ama al-iman hatta ta'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaka lam yakun liyusibaka. Hutopata ladha ya imani mpaka ujue kwamba lililokupata lilikuwa halikukosi na lililokukosa lilikuwa halikupati. Ndiyo tauhidi hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusirudi nyuma, ushindi uko karibu. An-nasru qadim, ushindi uko karibu na nasru iko karibu sana, na Waislamu watashinda kwa muda wa karibu sana, na hakuna njia ya kushinda Waislamu ila hii njia iliyofuatwa sasa hivi. Watapata shida wenye kupata na watakufa watakaokufa, kama walivyokuwa masahaba. Abdurrahman bin Auf yasema tumeupigania Uislamu, kuna waliokula matunda yake na kuna ambao hawakuona matunda yake. Akasema kama Mus'ab bin Umair hakuona matunda ya Uislamu, aliuliwa mwanzo mwanzo. Mus'ab bin Umair mwaka wa 3 wa Hijria, Mus'ab bin Umair ameuawa. Hamza bin Abdul Muttalib mwaka wa 3 ameuawa. Anas ibn Nadri mwaka wa 3 wa Hijria ameuawa. Zaid ibn Haritha mwaka wa 8 auawa wa Hijria. Jafar bin Abi Talib, Abdullah ibn Rawaha, hawa wameuawa mapema mapema kabla hawajaonja matunda ya Uislamu. Kwa hivyo usione tutafaulu. Naam, naam, thumma naam, tutafaulu. Abdullah Azzam asema kalimatuna, maneno yetu, tabqi maitatan, yatabaki ni mayit. Maneno yetu yatabaki ni mayit, hatta idha